Awali nitakuwa na mgeni. Mgeni wangu nilikuambia ni mwigizaji STAR Chebet. Najua nyote mnamfuatilizia sana pale kwenye Instagram na katika mitandao yake yote ya kijamii, na story yake ilinigusa mi. Unajua ni usiku sako, so at 1 a.m. nikaslide kwa DM. STAR Chebet, karibu sana.
Asante sana, Massawe.
How are you?
I'm fine, thank you.
How are you?
Niko salama.
Like a friend of mine yesterday alikuwa ananiambia, unajua kuna how are you alafu kuna how are you.
Haya, najaribu. Tumefika kwa the real answer, najaribu.
Yeah.
Taking a day at a time because I'm still grieving. I'm still grieving.
Pole sana by the way kwa kumpoteza mama.
Yeah, so ni a day at a time.
Ni muda gani sasa hivi kutoka mama age?
1 year and about 2 months. 1 year, 2 months.
Okay.
Yeah.
Okay. Si rahisi eh?
Si rahisi lakini tunajikaza.
Na mlikuwa karibu sana pia.
Yeah.
Okay. Kwa status yako, rather kwa caption yako uliandika ukisema mama alikuwa anaugua ugonjwa fulani na alafu pia alikuwa anaishi na ulemavu.
Yeah.
Pengine kidogo ungefafanulia zaidi.
Mama alikuwa na ugonjwa wa kidney, alikuwa na acute kidney injury, lakini hiyo ni ugonjwa ambao tulikuja kujua baadaye. Tulijua when it was too late, when it was about a month to her demise, yeah? Lakini mama alizaliwa na kyphosis.
What is that?
Ni condition ya spine inamfanya mtu akuwe hunchback, yeah?
Okay.
So ni condition ambayo spine yenyewe imejikunja.
Okay.
So physically she was different. She was shorter kidogo. Ungepata as much as alikuwa anafanya vitu normally, alikuwa anaenda kazi, anaenda kwaya, anafanya nini, mwili yake haikuwa strong sana.
Okay.
So ugonjwa maybe ingekuwa inakuja inamweka chini nini nini, but mama alianza kuwa na ugonjwa wa pressure in 2010.
Okay.
So pressure ndo ilikuwa inamsumbua tangu 2010, na hiyo ndo ilikuja ikafanya akapata pia huo ugonjwa wa kidney juu alikuwa under medication sana, alikuwa anameza madawa madawa. Later ndo daktari alituambia that hizo dawa zilienda zikamfanya nini, zikamchoma, zikamharibu kidney, yeah.
Really? Oh dear. Na mmekuja kujua baadaye sana.
Baadaye after ameenda hospitali, kuna hospitali alikuwa anaenda pale Nyahururu, walikuwa wanamtibu na alikuwa amewaamini sana. Wanampea madawa, wanamwongeza maji, kumbe hawakuwa wamejua ni kidney inamfanya nini.
Zina fail.
Yeah.
Okay. Okay. So kipindi hiki sasa alipoanza kuwa mgonjwa, alipoanza kuugua, ina maana kwamba hata kazi haendi
Well, alikuwa anaenda kazi, lakini mi nilikuwa naishi huku, yeah. So tulikuwa most times tulikuwa tuna communicate kwa simu, ananiambia, "Oh, leo niko under the weather kidogo, siendi kazi."
Nairobi.
Alikuwa anajikaza, sometimes anaenda kazi, sometimes aendi, but ilifika mahali hata hiyo kazi ikafanya nini, ikakaa, akalazwa hospitalini huko Nyahururu. Vile hiyo condition ilimzidia, ikabidi ameletwa wapi? Ameletwa Nairobi. Akakaa Nairobi kidogo, akatreatiwa kiasi, akashindwa na matibabu. Yeye mwenyewe alisema anataka kwenda kupumzika, anataka kwenda kwa mamake kutulia.
Okay.
So we took her to Shago, tukakaa naye nyumbani kidogo, condition ikawa even worse.
Mko ngapi kwa familia Chebet?
Tuko watatu,
Okay, we ni mtoto ngapi?
mi ni wa kwanza, mi ni wa kwanza.
Okay.
So vile tulimpeleka Nakuru, akaendelea kuugua, tukamrudisha hospitalini, lakini tulimrudisha hospitalini Nakuru, akaangaliwa na specialist pale anaitwa Dr. Kiapi. Kiapi akamtreat kidogo, lakini ni kama wakati wa mama ulikuwa umefika.
Ulikuwa wapi mama akiaga?
Nilikuwa hapo nikimwangalia.
Mlikuwa pamoja hospitalini?
Tulikuwa naye hospitalini, nilikuwa hapo yes, nilikuwa mahali namwangalia hivi.
So mama akiaga ulikuwa next to her? Oh dear.
So a few days, like 2 days before a pass, nilikuwa nimekuja huu upande wa Nairobi kuangalia nyumba because ilikuwa around hiyo time ya elections nini nini. Mi nilikuwa nimejileta kuangalia nyumba, at least ni make sure vitu ziko sawa ndio nirudi wapi, hospitalini. Tulikuwa tunakaa naye kwa hospitali juu she was admitted and they needed someone mwenye angeweza kumwangalia. So nimekuja Nairobi, nilikuwa nimesema nikuje hiyo Friday, then Saturday niende kwa ofisi ya disabilities nijue kama kuna any special treatments wanapatianga watu ambao ni wagonjwa. But that Saturday I didn't go anywhere, nilikaa tu nikatulia. On Sunday ndo nilikuwa nafaa kurudi Nakuru.
In the morning saa 1 mamangu ananiambia, akanipigia akaniuliza, "Umefika wapi?" Ni kama alikuwa anajua anaenda, so alikuwa ashaanza kuniita mapema, "Umefika wapi?"
Ui.
Nikamwambia bado sijatoka, lakini natoka in a few. So around saa 4, saa 5 ndo mi nilitoka nikielekea, yeah.
Asubuhi. Okay.
Some two friends of mine walinichukua, tukaenda nao Nakuru. Nikafika hospitalini, nika drop bag zangu, nikafika mahali pale Westside Mall kuchukua chakula, lakini vile nilifika pale kwa mall, kitu kikaniambia, "Hapana, rudi hospitalini. Hii chakula hii na hii line, ufai kusimama kwa hii line kama nini, rudi hospitalini." Vile nilirudi hospitalini, a few minutes later, mama amepiga kelele, amepiga kelele, alafu akanyamaza.
Yeah.
It was about 3 p.m. Alipiga kelele alafu akanyamaza, but sikujua akienda, but nilikuwa nimemwangalia. So later vile nurses wamekuja ndo nilianza kushikanisha, ah, kumbe hii breath.
Alikuzungumzia? Alikuzungumzia?
Nani, mama alikuwa anapiga kelele akisema atolewe pale.
Mae.
Mama alifight sana, alifight spiritually, alifight physically.
Yeah.
So spiritually I felt like she really wanted to go on, but mwili ilikuwa imechoka. So pale hospitalini alikuwa anataka kutoka sana, "Mnitoe hapa, mimi nimechoka na hiyo hospitali." So she was in that state yenye anataka sana kuishi, lakini mwili imefanya nini? Yeah, so that's how mama alienda tu hivyo.
Yeah. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. Okay. So kipindi hiki unasema kwamba baada ya mama kuaga, hata wewe ilikuathiri sana. Kwanza kwanza jinsi unavyosema kwamba uliweza hata kushuhudia kifo chake, umeelewa? Yani ameondoka na ameenda na it's really a sad reality.
Yeah.
Yeah. How was that for you after mom's death?
Honestly, mimi vile naangalia life, niko na perspectives tofauti ya maisha na nimechukulia grief as a learning process. Najua kila kitu kina happen for a reason. So vile mama alipass, nilikuwa najaribu kuget those few lessons ama those insights zenye zinafaa kuni, as much as nilikuwa nasema sikuwa sawa, nimekuwa na depression, anxiety, nilikuwa kwa space yenye najaribu.
Was that before or after?
Even before nilikuwa na depression, anxiety.
Ulikuwa una depression, anxiety? Kwa nini? What was causing that?
Mimi nilikuja na mama, sawa?
Okay.
As a firstborn, nilikuja na mama katika ndoa nyingine.
Okay.
Wale watoto wa nje wanaitwa watoto wa nje. So being an outsider, a misfit, inakuja na so much.
Yeah.
Okay? Sana sana kama mtoto wa nje anapata baba mwingine. So me, I got a stepdad mwenye as much as alitaka sana kukua hapo kama baba, ni kama si kitu ambacho kilikuwa ndani yake.
Yeye ndio huyu baba wa kambo hakukukubali.
Kunichunga, kunichukua kama mtoto wake. Alinikubali, lakini ni kama hakuwa ready kabisa. Unajua, as much as watasema ati, oh, naweza chunga huyu, inafika mahali
Yeah. Ulikuwa unajua tu deep down huyu si roho yake haiko kwangu.
deep down, maybe alifeel financially, emotionally, he was not ready to embrace me as a, so hiyo ilikuja na so much.
Yeah. Yeah. Ulimwambia mama?
Of course mama alijua, lakini sasa angefanya nini?
Yeah.
Alijaribu sana kukua there for all of us, and at some point she became single. So yeah, at some point mama alituraise peke yake.
Oh dear. Okay.
So mpaka vile alikufa, mama alikuwa tu anatutunza peke yake.
Yeah.
Baba wa kambo naye sijui yako wapi, sijui anafanya nini. Yeah.
Okay. Wow. So,
So as a child mwenye nimekuja na mama, hiyo inakuja na so much, Massawe.
Yeah.
Na depression, anxiety ni vitu ambavyo vilikuja na hiyo.
Yeah. So right now, mama ameaga, there's so much that una deal nayo. Alafu unajua wewe pia uko katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
So kuna whenever you post, You're a comedian as well, eh?
I'm not a comedian. I'm just hilarious sometimes. I'm an actress.
Yeah.
So mi hutaka watu wakuwe happy.
Yes.
Natakanga watu wakuwe in a state. I know how it.
I love your sense of humor. Yeah. So watu waki subiria content yako huwa ni okay, atatuchekesha at some point.
Thank you.
You understand?
Yeah.
Yeah. So how was that for you? You know, umempoteza mama already, guys are body shaming you, by the way. Yeah, because niliona ukisema kwamba watu walikuwa na tabia kukubody shame, hawajui kwamba uliweza kupitia, in fact you were actually admitted in a mental hospital kwa sababu ya depression. Yeah, so kuna dawa ulikuwa unatumia, ukitumia hizi dawa zinakupatia appetite fulani, alafu pia zinakuongezea uzani.
Swali ni?
Swali ni, how was that for you? Yeah, kuna expectation fulani kutoka kwa your fans. Yeah.
Mimi nimekuwa mtu ambaye vile nimeendelea kugrow, nimekuja kulearn about kusikiza intuition. Na intuition yangu imeniambia my journey, as painful as imekuwa, as troublesome as it has been, inakuja na lessons. Na hizi lessons ni za kunifanya ni grow spiritually kwanza, alafu nisaidie wengine kutoka kwa hiyo state yenye. So as much as I've been going through this painful, sichukuliangi ni kama ati ninafaa kukaa mahali kwa kona nilie. Nataka ifike point yenye nimetakanga all through, nimetakanga ifike point yenye natumia my experiences, my journey, my lessons kuambia someone out there something, kumfunza a thing or two, kuinspire mwingine. Nanielewa Massawe? So as much as my journey imekuwa painful ama imekuwa na so much, mi nimeichukulianga in a positive way.
Yeah. Okay.
I know I'm here for a reason. I know my journey ni ina sababu, na nataka kutumia hiyo journey maybe ku create a world yenye watoto maybe in future watapitia what I've been through.
Okay. Uliona ni muhimu ku explain your weight gain on social media because you see, again, it's your business.
Mi sikuona ikiwa big deal. One, because si ati nimenona sana.
Imagine nashindwa udem alikuwa anasema nini?
Si ati nimenona sana.
Who are this body shaming her? Umeona wapi? You're okay.
Yeah. Si ati nimenona sana, one. And hata nikinona Massawe, nakula kwa nani? Tatu, it's just a physical experience. We are spiritual beings having human experiences, and this is just one of the many yenye nitapata ama yenye nishaipata. So I'm just going to use, nilijiambia it doesn't matter ninawambia nini, bora nitumie whatever experience yenye niko nayo kuput a point across yenye najua itasaidia someone somewhere. So sikuona ikiwa big deal kuanika weight gain yangu hapo, and it's something yenye kila mtu anaona ni, umeona nimenona, so wacha niitumie tu kujibamba na kufunza someone something.
Considering umaarufu wako, kwa kweli kwako wewe kwenda kwa mental hospital si kitu rahisi na kuweza kulazwa hata kabisa, ilikuwaje for you? How was that experience? Na ulikubali vipi? Maanake unajua watu wengi akwambia, "Ah, mimi sitaki kuwa kwa mental hospital." Umeelewa? Kuna kidogo unyanyapaa. Sema tu, ah, wacha kama ni matibabu wacha niyapate privately.
Sikuenda huko by choice, nilipelekwa.
Okay.
Situation ilikuwa imekuwa mbaya. Nilipata migraines for about 4 days. Mi ni mtu ambaye I have a history with migraines. Nilianza kupata migraines nikiwa around class 6, class 7. So ilijirudia, ilirudi, na ilirudi kwa ubaya. Niliumwa na kichwa for about 4 days. So ilininyima usingizi for 4 days. Hiyo ni kama nilikuwa natembea ni kama naota. So ikafika mahali family wakasema, manze, enda ufanye nini, uangaliwe. And nikasikiza, nikaenda.
Ulienda hospital gani?
Wacha nisiseme hospitali. For now wacha niconceal hiyo identity.
Okay. Okay.
But nilienda pale, sikuona ikiwa big deal. Nilichukulia positively because honestly I really needed it.
Yeah.
Nilitulia, nika embrace hiyo matibabu. Sikuona ikiwa big deal because before being mimi sijichukuliange ati public figure, sijui celeb.
Yeah.
Before being public figure, before being anyone, I'm Chebet and I have to be okay. I have to be in my own, naweza sema nini? Nafaa kuwa sawa ndio nikuje huku nje kuambia watu nini.
Nafaa kuwa sawa ndio.
Yeah.
Exactly. So sikuichukulia na uzito sana. I just flowed with it.
So ukafika hospitali.
Nikafika hospitali, ilikuwa hospitalini ni unapewa chakula, unatibiwa, unalala. Ilikuwa tu hivyo. Unapewa chakula, unapewa matibabu, unalala. Hivyo tu.
Sasa kuna wale ambao walikuwa wameharibikiwa kushinda.
Hiyo
Like a total mental case.
facility haina ati wale ambao wameenda kabisa, ni wale ambao maybe wanajaribu ku maintain some sort of, sijui naweza sema nini, sanity, but si wale wamechizi ati kuchizi sana.
Yeah. Sanity. Yeah. Okay. So uliketi kwa muda gani?
2 weeks.
Okay.
2 weeks.
How are you right now mentally? Mental space yako iko wapi?
Mentally na feel niko poa. Na feel with the kind of knowledge that I have hapa, naamini niko salama. Naamini nitatoboa. Naamini I'm in the right time, I'm in the right space at the right time, doing the right thing, and I believe that's what we are supposed to do. It doesn't matter if I'm mentally disturbed ama nini, that's also for a reason.
Okay.
Inani shape vi different, inani shape kivyangu. Unaona, kila mtu akona kitu amepewa for a reason. Na si permanent. It's just a phase yenye nafaa kuchukua positively. I learn whatever I'm learning from it, alafu naiachilia. It doesn't belong to me. Naiachilia, alafu nasonga.
Okay.
So when that whole situation came, niliembrace. Hata hiyo mambo ya hospitali ilikuja, niliembrace and I took my lessons, I learned from them, nikaiachilia, and then here we are.
Yeah.
Yes.
Okay. Star Chebet ambaye ni mwigizaji leo tuko naye katika Ilikuwaje. Ilikuwaje sasa hivi nikiwa na mgeni wangu Esther Chebet ambaye anatusimulia story yake. Anasema haijakuwa ni rahisi hakika kumpoteza mzazi wake na kushuhudia kifo cha mamake. Hey, pole. Hakuna kitu kizito kama hiki by the way, kuona tu maisha yanaondoka hivi, mtu umemjua, mtu amekulea, mtu amekukuza, umenielewa, mtu amekuwa rafiki yako.
Yeah.
Alafu unajua inafika umri fulani, mwanamke ama mtoto wa kike anakuwa karibu sana na mama mpaka mnakuwa ni best friends.
Ukweli.
You understand, eh?
Yeah.
Yeah. Aida Mwangi anasema, oh yeah, losing a parent is hard. Hugs Chebet. Pole sana kwa yale ambayo umepitia. This is painful. Masai mpatie pole sana. Ask for me, wanarudisha Real House Helps of Kawangware lini? That show was epic.
Sidhani, okay, hata wakirudisha Chebet alitoka huko kitambo.
Ulishasonga?
Nilishasonga.
Auko huko tena?
Siko huko tena.
Yeah, okay. So sasa hivi Chebet umekuwa ukizungumzia na ukasema kwamba kipindi fulani ya ulikuwa unahisi kwamba ndio mama amekupata nje ya ndoa na amekwenda kuolewa na mtu mwingine. Sasa hivi wewe umekuja kama mtoto wa nje, unasema kwamba mama baba wa kambo ni kama hakukukubali kabisa, and kwa muda mrefu umekuwa ukifeel ni kama you don't belong to this family.
Yeah.
Iliweza kuathiri maisha yako vipi katika ukubwa wako?
Kujihisi kama misfit inaweza fanya mtu aji isolate. Wengine wakienda family meetings, wengine wakienda nyumbani unajipata unabaki peke yako. Mimi most times nimespend Christmas peke yangu. It's 'cause ama those holidays nimekuanga nikispend peke yangu because pale nyumbani niki grow hiyo time nikiwa maybe teenager ama mostly teenager, inaanzanga mtu akiwa around teenager, ya.
Yeah.
Nilikuwa naenda nyumbani na feel ai, labda namfanya mama na, labda nafanya huu mwanaume ama huu baba asiwe responsible vile ambavyo anafaa kuwa responsible kwa hawa watoto wetu wengine. So nilikuwa na feel ni kama my presence there ilikuwa inamfanya maybe ana feel ako limited. So I ended up running away from home. Watu wakienda nyumbani, mi niko kwangu nimetulia, nimerelax kwa nyumba tu mahali nimekodisha ama before nikiwa maybe high school, watu wakienda midterm najipata he, nimebaki shuleni.
Wapi? Okay. Hutaki kwenda nyumbani.
Sikuwa nataka kwenda nyumbani. Most times sikuwa nataka kwenda nyumbani juu nilikuwa na feel ai, ah, ah.
Okay.
But sasa vile niliendelea
You know, there's how you feel and then there's how someone treats you.
yeah. Yes.
So in this case, Were you being treated outrightly vibaya?
Siku interact,
Hiyo mpaka utaki kabisa hata kwenda nyumbani.
hatuku interact na yeye sana. Niliingia boarding nikiwa around class 6, yeah? So sikupata hiyo ati kukaa nyumbani sana, unaelewa? So siwezi sema ati alini treat vibaya, but kuna vile una feel hapana.
Mama alikuwa anakureassure kwamba it's okay.
Mama alikuwa na, sasa kama mama analipa fees, ni yeye ana provide kila kitu. Alijaribu sana kufanya nisifeel ni kama I'm lacking anything. So she worked so hard kujaza hiyo space yenye huyu mwingine ameshindwa kujaza. So I didn't feel ni kama nimekosa baba sana. Because mom ni kama alikuwa anajaribu ku step up.
Okay.
Yeah.
Are you dating?
I'm not currently I'm not dating.
Okay.
Yeah.
But you've dated before.
I've dated before.
Okay. How was that kwa relationship yako? Your upbringing imeweza kuaffect because off air you're telling me you're an introvert. In fact, you like being in your own space, hutaki watu. So ime affect vipi maisha yako sasa hivi?
Massawe, kuna kitu nimekuja kuona. We attract people vile sisi tuko. Tuna attract watu kama sisi. So if you're mentally unstable, hauta attract watu ambao wako sawa. Hauta attract watu. If you've been in a space whereby una feel rejected mostly by your father ama abandoned by your father, utapatana na watu wenye, ama you will attract people who have the same energy. The same, almost the same energy na mwenye alikufanya nini. So mimi siwezi sema nishaipata mtu wangu. Na akikuja nitamjua.
What have you been dating kwani?
Watu kama mimi, people who are mentally unstable like me.
Oh, come on, please. Unaifanya ina sound vibaya.
Si vibaya, si vibaya, but people who need healing, people who are dealing with their past, people who have their own childhood traumas zenye wanafaa kuziponyesha. Unaona, if I have my own issues, if my mind is vibrating na frequency ya kuachwa, rejection, abandonment, of course it attract healthy. So previously when I was moving without awareness, nimekuwa nikiattract watu ama nimekuwa nikiingia kwa relationships too, because hatukuwahi ambiwa that mtu mwenye anakuja kwa life yako si ati anajaza space yenye haiko. Ni wewe unafaa kujijaza. You're supposed to be whole, you're supposed to be complete and attract someone else who's complete. You cannot pour from an empty cup, and most times we do that.
True.
We pour from empty cups. We are not okay here. So tunataka watu wenye watatufanya tukue okay. Haifai kuwa hivyo.
Yeah.
Tunafaa kuwa okay sisi wenyewe, and then we attract people who are okay too.
Na relationship zako zimekuwaje?
Siwezi sema zimekuwa mbaya because sijaikaa kwa relationship sana kuona
Longest ni gani? How long?
1 year and some few months.
Wangapi?
Tusifike.
We utaona bloggers wanachukua wanaanza kusema body count yako.
Siwezi
Hata hold on, usiseme. Hata mimi nimekuzuia usijibu.
sema zingine si relationships, Massawe, zingine ni attachments.
Yeah.
Most of these things ni attachments, si relationships. Na I believe yangu imekuwa attachments. Zenye nimekuwa nazo ni attachments.
Lakini please nipeleke polepole. Attachment ni nini na relationship ni nini?
Hiyo yenye unataka mtu ajaze space yenye una feel yenye, hiyo space yenye una feel iko empty.
So what do you do kwa attachments?
Uko hapo unajibamba tu. In a relationship unafaa kuwa na sijui naweza sema goal.
Mi bado ni old school. Please fafanua, relationship ni gani? How do you define a relationship?
Sita define, lakini mi naweza sema the things that I've been having ni attachments.
Ni attachments.
Ile tu you're just with someone because ulijipata kwa hiyo, ulijipata tu hapo.
Okay.
Zingine hata huwezi explain ulijipata aje.
Yeah. Attachment.
Attachments tu.
Ni attachment kama ya kazi. Uko hapo 6 months uondoke.
Na una specific goal. Unajua kuna wenye wata get into a relationship wakijua hapa tunaenda, hii ni kuoana, tunaenda kuoana. Mimi sijai kuwa na hiyo ati niko na mtu naona tutakuwa na familia na watoto.
Yeah. Hapa kuna future. Hakuna.
Sijai kuwa hivyo mimi. So ni vile tu wenye wamenipata ni wenye, I like you, so can we try? Hiyo ni attachment.
Okay.
Hiyo ni attachment.
Unaona tu baadaye, I waste mic.
Because mtu mwenye ajijui ukikosa.
So you've never loved for real?
I've loved once.
Oh, okay. Oh, what happened?
Once.
Hiyo sasa ndio relationship.
Hiyo sasa ndo relationship.
So you've had one relationship in your lifetime.
I've had one relationship.
Okay. Eh?
What happened, I believe tulikuwa na different things tunataka, yeye anataka hivi na mimi nataka hivi, so kila mtu aende. Nilimwachilia aende atafute chenye anatafuta, hata mimi nitafute chenye natafuta.
Okay. Ama ni character development ulipigwa?
Hapana,
Okay. Wewe ndio ulipiga?
mi si wa kupigwa character development of ovyo ovyo.
Unasema wewe ndio ulipiga hiyo character development.
Haikuwa hata character development, it was just a mutual understanding ya ile ya wewe uko na goals zako hivi na hivi, na sitaki na mi niko hapa najaribu kuchase this and this, so Wacha tu.
Yeah. Understanding tuachane. Mental awareness si kitu cha mzaha, umenielewa? Na ni of late tumekuwa na watu wengi sana, this age, my age, hata watu older, younger. Kwa social media unatumia vipi your huge following ili kuweza kuhamasisha watu kuhusu afya ya kiakili?
Okay. With the understanding yenye mi najua nimekuwa in a dark space for so long.
Yeah.
So ndani yangu nakuanga na ile nataka watu wakuwe sawa, nataka mtu mahali afurahi. So content yenye ninafanya, as much as zingine si ati educative ama nini, natakanga tu mahali mtu acheke nini nini, but moving forward naweza penda content yangu i reach out to watu wenye maybe tumekuwa na the same story ama watu wenye tumekuwa na almost the same experiences. Mi nataka kuongea, nataka kufunza, nataka kuinspire. Na content yenye nimekuwa nikifanya, najua with time naweza come up na something different yenye. So mi na flow tu na the kind of mi flow tu na create nikijua kuna mtu mahali atafurahi.
Yeah.
But in future nataka kufanya vitu even bigger, nataka ku reach out to those children, nataka kwenda kwa those sijui naweza sema mahali ya watoto wako.
Yeah.
Nataka kuwork na organizations zenye zina deal na such issues. Yeah, in future.
Okay.
But for now, nataka tu ni create content yenye inatoa mtu kwa hiyo space.
Okay.
Asifeel ni kama ako peke yake. Asifeel ni kama ni mwisho wa dunia, because I've been there. And siwezi sema nimetoka. I'm also on a journey ya healing, na naweza penda tu heal tukiwa wengi. I believe this is a time yenye watu wanapona. Nilitaja mambo na COVID na 2020 that kuna watu walipitishwa through a series of losses, yeah?
Where?
Na mi naamini it was for a reason, ndio tuweze kurudi back to ourselves, tuweze kunyamaza, kutuliza akili na so content yangu hopefully with time nitaweza kuinspire even more people, nitaweza kufunza more people. Yeah.
Okay. Great, you have a touching story. Please, my sister, don't bother. Just live your life. Hata kama umenona, it's your life. Fred Tiles. Ajanona, by the way, she looks absolutely fine. What was social media, by the way? Guy, how do you handle trolls, by the way, tukimalizia tu? Because seriously, whoa.
Masawe, kitambo nilisema kitambo how trolls walikuwa nani, but with awareness, Masawe, mtu akijijua, na mi nilifika mahali nilijijua, so I don't think those trolls wana get into me sana.
Yeah.
Utapata sometimes naweza wajibu, sometimes naweza wablock, sometimes naweza
Unasomaga messages?
mi usoma zote, mi usoma.
Yeah. We?
Mi usoma. But sahii they don't.
Lakini kuna zile zinakupiga, kuna zile zinaku, like you feel.
Ni ngumu after hizo vitu zote nimepitia, Masawe, after the kind of loss that I've gone through, I don't think mtu anaweza nipeleka kwa hiyo space yenye niko out of balance, na comments na messages.
Yeah. Yeah.
But nilisema as much as hazini affect, I'll just use whatever ku create hiyo content yenye itanifanya nifunze mtu kitu. Yes.
Okay. Safi.
Nimekuwa na Esther Chebet leo katika Ilikuaje. Thank you very much for coming and you're doing an amazing job pale kwenye social media, and I pray utaendelea kutumia platform yako kwa mtu ambaye pengine na feel they don't fit in, umeelewa, kwa familia ama whatever.
Thank you.
So wow.